Tumemaliza kikao cha pamoja kati ya Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Uwekezaji. Tumewaita wenye viwanda vya cement kuangalia changamoto mbalimbali za uzalishaji na usambazaji wa cement, na tumetoa maelekezo kwa wenye viwanda vya cement kuhakikisha upandaji wa bei holela wa cement unakoma mara moja, kwa sababu wametuambia wao hawajapandisha bei za viwandani, na kwa maana hiyo tumewaelekeza wahakikishe wasambazaji wao wa jumla na rejareja hawapandishi bei kiholela, na tumeagiza Tume ya Ushindani kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kufuatilia maelekezo haya. Lakini pia tumemwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji kuita Shirika la Reli Tanzania, kuwaita TAZARA, kuwaita Umoja wa Wasafirishaji wa Malori nchini kuangalia namna bora ya kuhakikisha viwanda vinavyozalisha cement hii inafika kwa Watanzania kote nchini, mikoa yote, kwa muda bila kuchelewa. Serikali imefanya jitihada kubwa ya kuwekeza kwenye miundombinu ya reli. Kwa mfano sasa hivi kuna reli ya kuanzia Dar es Salaam kwenda Arusha kupitia Kilimanjaro. Kwa hiyo viwanda ambavyo vinazalisha cement mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani Tanga, safari hii tumekubaliana kwamba tutaweka utaratibu kwa kutumia shirika la reli, cement iwe inaenda kwa njia ya treni ili kupunguza gharama. Sambamba na hilo, tumepata wawekezaji ambao watawekeza kwenye mikoa ambayo haijapata viwanda vya cement. Kwa mfano upande wa Nyanda za Juu Kusini tuna kiwanda cha Mbeya Cement. Hapa mikoa ya Pwani tunavyo viwanda vingi, upande wa kaskazini kuna viwanda vingi kule Tanga. Sasa upande wa kanda ya Ziwa tumepata wawekezaji kadhaa ambao wanaendelea kujadiliana na serikali ili waweze kuweka kiwanda maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa, wakati mikakati tuliyokubaliana inaendelea, lakini mkakati wa serikali ni kuhakikisha Watanzania kote nchini wanaendelea kunufaika na mkakati wa serikali wa kujenga uchumi wa viwanda, viwanda ambavyo vinajengwa hapa nchini kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya Watanzania wetu, lakini pia ziada tunaiuza nchi za jirani kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na kwingineko. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu.